SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Kimsingi jana tumeona kwa namna ya pekee historia imekwenda kujengwa katika nchi hii ya Tanzania. Tumeona Rais wa awamu ya sita, Rais Dr. Samia Suluhu Hassani akizungumza na wasomi wa nchi hii ya Tanzania kutoka pande mbalimbali. Kuna wasomi wametoka Zanzibar, kuna wasomi wametoka Tanzania bara. Wote kwa pamoja kupitia TAHLISO wameweza kuitika wito pale Ikulu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kimsingi sisi kama Seneti ya Vyuo na Vyuo Vikuu ambaye tunawakilisha wanafunzi wasomi katika mkoa wa Dodoma, tunapenda kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Dr. Samia Suluhu Hassani kipekee kabisa kwa kitendo cha kiungwana ambacho amekifanya jana kwa wanafunzi, kitendo cha kuongeza pesa ya boom kutoka shilingi 8500 fedha za Kitanzania mpaka shilingi 10,000. Hii yote ni mapinduzi katika sekta ya elimu, na tumeona ni namna gani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imani yake kubwa imejikita katika swala zima la elimu. Tunaona hapo nyuma wanafunzi walikuwa wakihitajia sana kuongezewa pesa za matumizi. Ameweza kulifanya hilo kwa uzalendo mkubwa. Kwa hiyo sisi kama Seneti ya Vyuo na Vyuo Vikuu mkoa wa Dodoma tunaendelea kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jana kuwaita wasomi Ikulu, amekwenda kuonyesha umma ni jinsi gani Rais Dr. Samia Suluhu Hassani yuko tayari kusikiliza, Rais Dr. Samia Suluhu Hassani yuko tayari kupokea ushauri, Rais Dr. Samia Suluhu Hassani yuko tayari kuja na suluhisho kwa Watanzania. Tukiangalia katika upande wa hivi vyuo vya VETA kwa hivi sasa, vyuo ambavyo tayari vimejengwa kwa nchi nzima ni vyuo 25 na wanafunzi tayari wapo darasani wanasoma. Leo hii kuna mtu anakuja anasema Rais Dr. Samia Suluhu Hassani hajafanya chochote. Namuona ni mshamba, tuendelea kuyasema na tutaendelea kuwajibu. Lakini vile vile tukiangalia kuna mikoa ambayo kimsingi mpaka hivi sasa inaendelea na ujenzi wa vyuo vya VETA. Tuna mkoa wa Njombe, tuna mkoa wa Simiyu, tuna mkoa wa Geita na vile vile tuna mkoa wa Rukwa. Kwa mantiki hiyo sasa mikoa yote inakwenda kupata vyuo vya VETA na zile pesa zilizojengwa kwa ajili ya ujenzi wa vyuo mbalimbali katika wilaya na zenyewe vyuo hivi vinaenda kuanza kujengwa mara moja. Haya yote ni mapenzi kwetu sisi wa Tanzania, haya yote ni mapenzi kwetu sisi wananchi ambao tunatoka katika familia ambazo ni familia za chini.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.